Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na tupo katika sala ya Jumaa, na leo tutazungumza kuhusu fi man tajibu alayhi salatu aljumaa, yule ambaye analazimika kwenda kusali sala ya Jumaa. Ndugu zangu Waislamu, tajibu salatu aljumaati ala albaligh fala talzamu sabiyu, analazimika kusali Jumaa juu ya yule ambaye ameshabaleghe, lakini halazimiki ambaye bado ni mtoto hajabaleghe. Warajulu fala talzamu almar'ata, na lazima awe mwanamme, halazimiki mwanamke kwenda kusali Ijumaa. Walmuqim fala talzamu almusafira, na awe ni mkazi wa pale, hivyo halazimiki msafiri kusali sala Jumaa. Walhurru fala talzamu alabda, na awe yuko huru kabisa, halazimiki ambaye bado ni mtumwa. Walqadiru fala talzamu alajiz, na awe ni mwenye uwezo wa kwenda na kutekeleza ibada ya sala ya Jumaa, lakini halazimiki mtu ambaye ameshindwa na ni mgonjwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema aljum'atu haqqu wajib ala kulli muslim fi jama'ati illa arba. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Ijumaa au kwenda kusali Ijumaa ni haki ya kila Muislamu. Kwenda kusali Ijumaa ni haki kwa kila Muislamu illa arba, isipokuwa watu wanne. Na akawataja watu wanne kwamba abdun mamlukun, ni mtumwa ambaye amemilikiwa, lakini kwa sasa mtu kama huyu au aina kama huyu hayupo. Na namba mbili, au mraatun, au mwanamke. Kwa hiyo mwanamke yeyote akiwa mkubwa akiwa mdogo halazimiki kwenda kusali Ijumaa hata sala nyingine. Au sabiyin, au mtoto vile vile halazimiki mtoto ikiwa kiume ikiwa kike na hajabaleghe kwenda kusali Ijumaa. Au maridhun, au mtu ambaye ni mgonjwa, hali yake hairuhusu kabisa. Kwa hivyo watu kama hawa, man addaha min haulai ajazatuhum, atakayetekeleza katika hawa sala ya Jumaa basi ishatosheleza. Wasaqata alaihim anhu faridatu dhuhur, na itakuwa imesha waondokea jukumu la kusali sala ya faridha, sala dhuhur. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hao ndio wanalazimika kutekeleza ibada tukufu ya Ijumaa, isipokuwa watu ambao tuliwataja kwamba bado mtu ambaye ni mtumwa aliomilikiwa au mwanamke au bado ambaye hajabaleghe na vile vile mtu ambaye ni mgonjwa. Wallahu a'lamu wa ahkam.